Muda mfupi baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzindua chanjo ya polio kwa watoto walio na umri chini ya miaka 5 nchi nzima. Zoezi hili lilifanyika mnamo tarehe 18 hadi 21 nchini Tanzania, na mwitikio wa Watanzania wengi walioshiriki zoezi hili kutoka maeneo tofauti wameeleza kwamba ni kwa jinsi gani zoezi hili limekuwa na umuhimu kwa wao wenyewe, lakini pia watoto wao kuweza kujikinga na maradhi tofauti ikiwemo kupoza mikono au miguu, lakini pia ulemavu wa viungo. Zoezi hili bado linaendelea maeneo tofauti nchini Tanzania, lakini tumetembelea mkoa wa Songwe, wilaya ya Momba hapa ili kujionea ni kwa jinsi gani zoezi hili limefanikiwa katika vituo tofauti vya kutolea huduma za afya. Mimi ni Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Ungana nasi.
Naitwa Yusufu Hassan Mohamed, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Ndalambo. Hivi karibuni tumekuwa na kampeni ya chanjo awamu ya pili ambayo ilihusisha watoto chini ya miaka 5, kampeni ya chanjo kutokana na maambukizi ya polio ambayo yalipatikana katika nchi yetu, nchi jirani ya Malawi. Tulifanya awamu ya kwanza ambayo nayo tulifanya kwa mafanikio, na sasa tumefanya awamu ya pili ambayo tulianza tarehe 18 hadi tarehe 21. Tulifanya kwa siku 4 na tukafanya wipe up ya tarehe 22. Tulifanya jumla ya siku 5. Katika kipindi hicho mwitikio wa chanjo ulikuwa ni mkubwa kutokana na uhamasishaji ambao ulikuwa umefanyika kwa kuhusianisha watoa huduma ngazi ya jamii, lakini pia pamoja na viongozi wa vijiji. Tulifanikiwa kuchanja jumla ya watoto 2579 kwa kiwango kikubwa, ni zaidi ya asilimia 100 ya matarajio ambayo tulikuwa tumetarajia kuchanja. Kwa hiyo kutokana na hamasa ambayo imefanyika na uelewa wa wananchi, tumefikia kuchanja zaidi ya asilimia 100.
Kwa majina naitwa Faith Matoa, ni mganga mfawidhi zahanati ya Karasha. Tulianza kampeni ya polio tukiwa tumepangiwa kiwango cha uchanjaji wa watoto kwa siku 4, watoto 1396, na katika siku 4 zote tumeweza kuchanja watoto 2557 ambao ni sana kiwango kwa asilimia 100. Mwamko ulikuwa ni mzuri sana, watu walipokea wito, walipokea kampeni hii kwa wito na walijitokeza kwa wingi sana. Tulikuwa na vitongoji saba ambacho cha kwanza kiwa ni Malenje, Saganoti, Mabatini, Ipanga, Ipaza na Karasha. Na kila kitongoji tuweza kuchanja watoto wote walifikiwa, na hata wale ambao hawakuweza kufikiwa waliweza kuja zahanati na kupata huduma. Wananchi wameelewa chanjo ya polio kwa sababu walipata masomo na tuweza kuelekeza vizuri, kuwatoa hofu kwa kuwa ni chanjo salama na watoto walikuwa walishaipata, na kutokana na ugonjwa wa mlipuko hivyo ikabidi wapate tena. Kwa hiyo wamama walikuwa ni waelewa sana.
Kwa jina naitwa Felista Kabuka, mkazi wa Karasha. Nilikuja hapa zahanati nilipoambiwa chanjo ya polio inazuia magonjwa ya kupooza miguu pamoja na mikono pamoja na ulemavu. Kwa hiyo ibidi nije haraka kumpatia mwanangu chanjo ya polio. Tangia nimempatia mwanangu chanjo ya polio hajapata madhara yoyote, homa wala kitu chochote, hajabadilika yani kitabia. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu waje walete watoto hapa zahanati wapate chanjo ya polio.
Kwa majina naitwa Huruma Shombe, mkazi wa Saganoti. Nashukuru serikali kwa kutuletea chanjo ya polio. Chanjo ya polio kiujumla inasaidia mtoto asipoze miguu na mikono, pia kuzuia mtoto asiwe mlemavu. Na washauri wanawake wenzangu, tunaposikia tuwapeleke watoto kwenye vituo vya afya ili wapate hizi chanjo za polio.
Mtazamaji, kitengo cha elimu ya afya kwa umma tunahakikisha sikio lako, jicho lako havilali njaa kila siku. Hakikisha unatembelea mitandao yetu ya kijamii ya elimu ya afya kwenye Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia YouTube channel unaandika Elimu ya Afya kwa Umma Online TV. Usahau kusubscribe pia. Naitwa Amos Mwakitalu, baki nasi.